Siku ya Ijumaa ni siku muhimu kwa Muislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alituhimiza tuwahi msikitini. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man ghassala yaumul jumaa waqtasal, atakaye oga siku ya Ijumaa, wabakara wabtakar, na akawahi mapema, wamasha walam yarkab, na akatembea kwa mguu na asipande kipando, wadana minal imami, na akamsogelea imam akawa karibu katika safu za mwanzo, fastama walam yalghu, akasikiliza na wala hakufanya mambo ya kipuuzi kama kuangalia simu, kuongea. Kana lahu bikulli khutwatin amal sana ajru siyamuha wa qiyamuha, atakuwa na ujira wa mwaka mzima, ujira wa kufunga na kusimama katika huo mwaka. Hadithi imepokewa na Ahmad na Tirmidhi na imesahihishwa na Imam Al-Albani. Ndugu zangu Waislamu, siku ya Ijumaa ni siku ambayo Allah ameweka muda ambao mtu akiomba dua yake inapokelewa. Katika hadithi ya Abi Huraira kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ameitaja siku ya Ijumaa na akasema, fiha sa'atun la yuwafiquha 'abdu muslimun wa huwa qa'imun yusalli yas'alu Allah shay'an illa a'tahu Allah wa ashara biyadihi yuqallilaha. Kuna muda katika siku hiyo ya Ijumaa ambaye kama mja Muislam atawafikiana na muda huo akiwa anaswali na anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa kile alichokuwa anakiomba. Siku ya Ijumaa kwa sisi madaia na makhatib ni siku ambayo tunakamilisha maandalizi ya khutba zetu. Waislamu wanapokuja msikitini pamoja na kuja kuswali, lakini wanakuwa na matarajio ya kupata ukumbusho utakaonyanyua imani zao, utakaowapa maelekezo kuhusu dini yao na maisha yao. Kwa khatib anayejitambua, basi hufanya maandalizi yake mapema kabisa kabla ya siku ya Ijumaa, na anafahamu kabisa siku ya Ijumaa atakwenda kuzungumza nini. Anafanya utafiti wa kina kuhusu nini awafikishie Waislamu watakaokuja kuswali siku hiyo. Hufanya utafiti mbalimbali kupitia rejea mbalimbali, kupitia katika Qur'an, kupitia katika vitabu vya Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kupitia katika sherehe mbalimbali zilizoshereheshwa na wanachuoni wetu wa Kiislamu, na kutafiti mada na maudhui ambaye atakwenda kuihudhurisha mbele ya Waislamu. Aidha, khatib mwenye kujitambua huwa anasikiliza maoni ya waumini kuhusu mambo yanayohitajika kuzungumzwa. Lakini vile vile huwa anafanya utafiti wa kimazingira kujua matatizo yaliyopo katika jamii ili aweze kuja kuyatafutia ufumbuzi siku hiyo ya Aljumaa kwa kuwazindua Waislamu kuhusiana na matatizo hayo. Mimi nimeshakamilisha maandalizi ya hutuba yangu. Tukutane mimbarini.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.